Kuunga mkono benki yetu huku tukisisitiza uzingatiaji wa misingi iliyomo ndani ya benki ya utawala bora. Ndugu wanahisa, serikali ya awamu ya tano chini ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli imeendelea kuimarisha misingi ya utawala bora ili kuleta matokeo chanya katika sekta zote. Serikali imeendelea kuhakikisha kwamba katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali kuna kuwepo na uwazi, uwajibikaji, ushirikishaji wa watu, ufanisi, tija, lakini uadilifu pamoja na usawa, kuzingatia taratibu za kisheria, kanuni na miongozo inayotolewa na viongozi wakuu wa kitaifa. Na hii kwetu ni funzo kubwa kwa sababu inatupa fursa ya kuendeleza sekta zetu tunazosimamia ikiwemo hapa kwenu kupitia benki yetu ya CRDB. Hali kadhalika, serikali imeendelea kusisitiza misingi hii ya utawala bora ili kujidhihirishia kuwa taasisi zikiwemo za kifedha zinaongozwa pia kwa mujibu wa utawala bora kwa kufuata misingi iliyowekwa, na ndio msingi mkubwa wa maendeleo ya benki yenyewe au taasisi yenyewe. Msisitizo huu unazingatia sana maeneo ambayo yanatakiwa yazingatiwe kama ifuatayo. La kwanza, uwazi katika kazi. Serikali imeendelea kusisitiza uwazi katika kuendesha shughuli za umma na makampuni yanayomilikiwa na wananchi, taasisi, bila usiri au kificho. Lengo ni kuwapa wananchi uwezo wa kupima utendaji na kuzingatia pia kanuni, taratibu na sheria mlizojiwekea. Nimesikia hapa kwamba sasa mnaboresha huduma zenu kwenda kwenye njia ya kielektroniki. Kwa hiyo wanahisa lazima wajue mifumo hiyo ya kielektroniki. Kwa hiyo tumieni fursa hii kuwaelimisha pia namna ya kutumia mfumo huo wa kielektroniki, wawe na nafasi ya kujua benki yao inakwendaje. Lakini msiishie kwa wanahisa peke yake, nenda pia mpaka kwa wananchi kule wanaotumia mifumo hii, kwa kuimarisha sekta ya elimu, kuwaelimisha wateja wenu na wale wote wanaotamani kujiunga na benki hii kuijua mifumo hii ili muweze kwenda sambamba na wao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, benki ya CRDB kwa asilimia zaidi ya 80 inamilikiwa na Watanzania, ambapo serikali ni mmojawapo wa mmiliki na mteja mkubwa. Kwa tuna imani kubwa kwamba sisi viongozi tuna jukumu kubwa la kuhakikisha benki hii inafanya vizuri. Serikali ikiwa ni mmojawapo wa wanahisa wakubwa, kama alivyowahi kunukuliwa Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Philip Mpango hapo nyuma kuwa benki ya CRDB ni benki ya kimkakati katika ajenda ya maendeleo ya taifa. Kutokana na ukweli huo, sisi kama watumishi wenye dhamana ya kuendesha benki hii tumejiwekea vipaumbele mkakati vitakavyosaidia kuongeza ufanisi wa benki yetu. Miongoni mwa mikakati hiyo ni kuhakikisha benki hii inatoa huduma bora kwa wateja wetu. Benki hii kuwepo ni kutokana na kuwa na wateja, lakini wateja wengine ni wanahisa. Ni kuhakikisha benki hii inafanya vizuri kiutendaji na kimapato ili wanahisa wajivunie pato lao kwa kuwekeza ndani ya benki yetu.
Nichukue fursa hii kuhamasisha umma wa Tanzania kujenga tabia ya kuwekeza kwenye hisa. Kiukweli, kama taifa bado tuna mwamko mdogo sana linapokuja suala la hisa na uwekezaji. Bado wananchi wengi, kama alivyosema mwenyekiti, hawaamini katika rasilimali hisa, lakini wanaamini katika rasilimali nyingine kama vile nyumba, magari, ng'ombe, mbuzi na ufugaji na vitu kama hivyo. Hivyo napenda kuchukua fursa hii kuhamasisha jamii ya Watanzania kuchangamkia fursa hii ya uwekezaji katika hisa.